Naam, tuingie kaunti ya Narok sasa ambapo Trizah Lemiso mwenye umri wa miaka 22 kutoka kaunti hiyo ya Narok amevishwa taji ya Miss Desert Wheel Race makala ya mwaka 2022, shindano la urembo lililovutia washiriki 17 wanaoishi na ulemavu kutoka kaunti 8 za maeneo kame ya humu nchini. Makala ya tano ya shindano hilo la urembo yaliyoandaliwa na shirika la vyama vya wanaoishi na ulemavu miongoni mwa jamii za wafugaji wa kuhamahama za maeneo ya kaskazini mwa Kenya yalikusudiwa kupaaza sauti za wanaoishi na ulemavu miongoni mwa jamii za wafugaji wa kuhamahama kuhusu kujumuishwa kwao katika taratibu za utoaji maamuzi humu nchini. Trizah analenga kutumia taji hiyo katika kushawishi watu wengi zaidi wanaoishi na ulemavu kutekeleza majukumu yao ipasavyo katika ujenzi wa taifa.
Kaunti ya Isiolo ilikuwa mwenyeji wa makala ya mwaka huu ya shindano la urembo la Miss Desert Wheel Race linalotafuta kutambua balozi wa shindano hilo kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao. Washiriki 17 wote wakiwa watu wanaoishi na ulemavu kutoka jamii za wafugaji na wakuhama kwenye kaunti za Kajiado, Narok, Isiolo, Samburu, Turkana, Baringo, Tana River na Garissa walidhihirisha mitindo yao ya urembo.
Tena nikizidisha ananambia koleza sukari.
Katika kitengo cha mavazi ya kitamaduni, warembo hawa walidhihirisha mitindo yao. Kisha kukawa na kitengo cha mavazi ya jioni na kipindi cha maswali na majibu kabla ya waamuzi kutoa kauli zao.
Give it up for 017.
Trizah ambaye ni mzaliwa wa kaunti ya Narok aliahidi kutumia hadhi yake mpya kuzungumzia matatizo yanayokabili watu wanaoishi na ulemavu.
I will work hard there to make sure that I also present others to the government, or even just convincing the leaders about them so that they can give them, even them, they can be given a chance.
Despite the fact that maybe we are missing one part of the body, you can do it more in the social field. They should be happy of themselves, ensure that they are capable of doing everything. Yeah, they can also do it more better than the able ones.
Not just modeling or beauty pageant, it's also a talent. And we are also capable of doing it like other people.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la vyama vya wanaoishi na ulemavu katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya, Fatma Mohamed, amesema mashindano mengi zaidi yanapaswa kuandaliwa ili kuboresha imani ya wale wanaoishi na ulemavu.
It's an event that we use to create awareness for women and girls with disabilities, the challenges they face. We are going to see these women in their colorful dresses. We are going to see how they gaining confidence and their self-esteem.
I will put the indigenous of Africa in a better position in the world global fraternity.
Yusuf nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Isiolo.
Naam, bila shaka ni heko kwake Trizah na wote walioweza kushiriki mashindano hayo.